Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Leo tutakwenda kupeana wasia katika masala ya kiilmu, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunapeana wasia ambao huu wasia lau kama mtaushika, basi Mwenyezi Mungu atakujalieni kila la kheri, eh? Lakini kadhalika mtakuwa dhau miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu atawaruzuku nini? Ilmu pamoja na ufahamu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Leo tunakwenda kutazama katika Diwan al-Asri cha Al-Andalusi. Tunakwenda sawa? Bwana mkubwa huyu anasema qala al-Hafidhu al-Kabir al-Khatib al-Baghdadi naqlan an ba'd al-muhaddithin. Amesema al-Hafidh. Sawa, tukimzungumza al-Hafidh ninyi mnamjua ni mtu wa namna gani? Ni yule ambaye amehifadhi kuanzia hadithi 300,000 matnan wa sanadan, yani kwa matini pamoja na sanadi yake. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana na kuendelea, ndio tunampata mtu anaitwa al-Hafidh. Tunakwenda sawa? Sasa al-Hafidh al-Kabir al-Khatib al-Baghdadi naqilan, huyu bwana mkubwa yeye haya maneno ameyanukuu, sawa, an baadhi almuhaddithin, kutoka kwa baadhi ya wataalamu wa ilmu ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa? Yani huyu bwana yeye amenukuu maneno haya kutoka kwa baadhi ya wataalamu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasemaje hayo maneno? Anasema man talaa alkutuba linafsihi biduni muallimin yusamma sahufiyan au sahufiyan. Sawa. Anasema huyu bwana mkubwa, man talaa alkutuba linafsihi, yoyote yule ambaye atakayekuwa anajisomea vitabu yeye mwenyewe, kakaa nyumbani hana mwalimu, akaamua kujisomea vitabu yeye mwenyewe, tena biduni muallimin, bila ya mwalimu wa kumwelekeza na kumfundisha katika yale yaliyoandikwa katika vitabu hivyo, yusamma sahufiyan, huyo mtu anaitwa nani? Sahufiyan. Yani mtu anajisomea mwenyewe anaitwa nani? Sahufiyan. Maana yake ni mtu anaijaza makurasa, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Lakini hana anachokifahamu katika hilo. Kwa hiyo wasia wangu, msije mkawa masahufiyan. Tunakwenda sawa? Yani mnajaza makurasa alafu mlichoelewa hakipo, mtakuwa matatizo duniani. Tunakwenda sawa? Wewe mzee Lila unanielewa? Yani mtu kachukua kitabu akajifungia ndani Anajisomesha mwenyewe bila mwalimu, huyo anaitwa sahufiyan. Sahufiyan ni mtu ambaye bila shaka anakuwa amejaza makurasa, lakini maarifa yaliyo ndani ya kurasa hizo anakuwa hana. Sasa bwana mkubwa Al-Hafidh Al-Baghdadi anasema haitakiwi mtu kujisomea yeye mwenyewe, sawa. Wala yusamma muhaddithan, na wala huyu mtu wa namna hii haitwi muhaddith, hata kama amehifadhi kweli hizo hadithi matnan wa sanada, maadamu hakuna mwalimu aliyomsomesha kwa mujibu wa taaluma, huyo hawezi kuitwa muhaddith, anaitwa nani? Sahufiyan. Tunaona sawa? Tunafahamiana? Haya, waman qaraa alqur'ana linafsihi, na yoyote yule ambaye anayesoma Qur'ani yeye mwenyewe, kaamua tu kukaa anajisomea mwenyewe, biduni muallimin, bila ya kuwa na mwalimu, yusamma mushafiyan, anaitwa ni nani? Mushafiyan. Kwa sababu gani? Amejisomea mwenyewe tu Qur'ani, maarifa ya Qur'ani hajui, hajui idgham, hajui iqlab, hajui idhar, yeye anajisomea somea tu. Kwa nini? Hapa sasa huyu anaitwa mushafiyan. Na humu kwetu ndo amejaa hao, ni hatari sana. Tunakwenda sawa? Wala yusamma qari'an, huyo hawezi kuitwa qari, haitwi msomi. Huyo ni nani? Mushafiyan. Tunaona sawa? Anayehifadhi hifadhi hadithi hana mwalimu anaitwa nani? Sahafiyan. Na anayehifadhi hifadhi Qur'ani hana mwalimu wa kumwelekeza anaitwa nani? Mushafiyan. Katika hali za namna hiyo tunaona sawa? Kwa hiyo epuka sana kuwa nani? Sahafiyan. Epuka sana kuwa mushafiyan. Sawa? Jitahidi soma ilmu kwa wenye ilmu, utapata maarifa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yani ukichagua kuwa sahafiyan umechagua kuwa tatizo duniani. Ukichagua kuwa mushafiyan umechagua kuwa tatizo duniani, na ilmu haiwi hivyo katika utaratibu kama huo. Ni wasia wangu kwenu, shikeni, utawafaa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Wa kana Abu Hayani al-Andalusi an-Nahwi, na alikuwa bwana mkubwa huyu Abu Hayani al-Andalusi, bingwa katika ilmu ya nahau. Kathira ma yanshudu, mara nyingi alikuwa anaimba hivi, nashdi yake ilikuwa inasema hivi: yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi akha fahmin lilidraki al-ulumi wama yadri al-jahulu bi anna fiha ghawamida hayyarat aqla al-fahimi idha rumta al-uluma bighairi shaykhin dalalta an as-sirati al-mustaqimi wataltabisu al-ulumu alayka hatta tasira adalla min tuma al-hakimi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Bwana mkubwa Abu Hayani al-Andalusi, yeye alikuwa na maneno yake katika kawimbo kake kazuri kabisa ambako kanako wafanya watu wawe katika hali iliyokuwa bora, bingwa la nahau hilo. Sawa, alikuwa anasema maneno, anasema yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi, anadhani mtu mjinga. Al-ghumru ni mtu mpumbavu. Mara nyingi sana mtu mpumbavu huwa anadhani anna al-kutuba, kwamba hakika ya vitabu tahadi, vinaongoza. Yani mtu mjinga siku zote au mtu mpumbavu siku zote huwa anajua vitabu vinafanyaje, yani bila mwalimu, yani anachukua kitabu alafu anahisi kwamba kitabu kina muongoza. Haiko hivyo katika hali za namna hiyo, sawa. Haya, akha fahmin, akasema ya kwamba mtu mwenye fahamu lilidraki lulumi, katika kuwafahamisha katika sala zima la ilmu. Yani mtu mpumbavu huwa anadhani ya kwamba vitabu vinamuongoza yule mwenye fahamu katika kuzitambua ilmu za aina mbalimbali. Mtu mwenye mjinga au mpumbavu huwa anahisi ya kwamba vitabu vinamuongoza mwenye fahamu kufikia katika ilmu. Yeye huwa anahisi hivyo katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Wama yadri, huyu ghumru huyu, na wala hajui, aljahulu, aliyemjinga sana. Aljahulu hii ni sighati almubalagha, sawa, ala wazni faul. Tunakwenda sawa? Kwa anasema wama yadri aljahul, na wala hata hajui mtu aliyemjinga sana, bi anna fiha, Ya kwamba ndani ya vitabu hivyo ghawamidha, kuna mambo ya siri, kuna mambo yaliyofunga yanahitaji kufunguliwa, sawa. Tena ghawamidha ambazo hayarat aqila alfahim, bado yanashangaza akili za wenye ufahamu mzuri. Angalia mambo hayo. Mtu aliyemjinga sana afahamu katika vitabu kuna ghawamidh. Ghawamidh ni maneno au sentesi ambazo zinaweza zikawekwa sentesi, bado sentesi hizo zinataka uchambuzi. Kama hujapata mwalimu wa kuchambulia sentesi hizo, ndio utaleta shida na matatizo katika dunia. Kwa hiyo mtu mjinga mpumbavu ni yule ambaye anahisi vitabu vina uwezo wa kumuongoza, wakati ndani ya vitabu kuna sentesi ambazo zinataka nini? Uchambuzi. Na uchambuzi huo lazima apatikane mwalimu akuchambulie, ndio mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda vizuri hapo? Tunafahamiana? Ndio anasema wama yadri ljahulu, na wala hajui mtu mjinga sana, bi anna fiha, kwamba ndani ya hivyo vitabu ghawamid, kuna maneno au sentesi ambazo zinahitaji uchambuzi, ambazo hayarat aqila alfahim, zinashangaza sawa akili ya watu wenye ufahamu uliokuwa mzuri. Ikiwa kama kuzipo sentesi zinashangaza akili ya watu wenye ufahamu mzuri, vipi kwa yule ambaye anajisomea mwenyewe? Maanake kuna hatari hapo ya kufanya mauzauza katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Akasema idha rumta aluluma bighairi shaykhin dalalta ani sirati almustaqimi. Akasema idha rumta aluluma bighairi shaykhin, pindi ambapo mtu atapokuwa anaipekua pekua ilmu bila kuwa na shekhe anayemwelekeza, yeye kazi yake anapekua nini? Ilmu mwenyewe bila ya shekhe ambaye anayemwelekeza. Huyu bwana anasema dalalta ani sirati almustaqim, bila shaka utapotea na utatoka katika njia iliyonyooka. Ukiwa unajisomesha somesha mwenyewe, shekhe una hatari sana ya kuchorachora kwenda maporini huko katika hali za namna hiyo, yani utafanya mauzauza katika vitabu. Vitabu vina sentesi ambazo zinahitajika zifanyiwe uchambuzi, na hayo haiwezi kuyajua kwa kujisomea mwenyewe mwenyewe. Lazima apatikane shekhe mwenye maarifa, ndipo anaweza kukufungulia majambo namna yalivyo. Tunakwenda sawa? Idha rumta aluluma, pindi ambapo unapoipekua pekua ilmu bighairi sheikhin, bila kuwa na shekhe, dalalta ani sirati almustaqim, bila shaka utapotea katika njia iliyonyooka, utatoka katika njia iliyonyooka kwa sababu unajisomea somea, unajisomesha somesha we mwenyewe, matokeo yake ni kutoka katika njia zilizokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa? Wataltabisu lulumu alaika hatta, na zitaparaganyika na kuchanganyika changanyika kwako ilmu, mpaka katika kuchanganya changanya ilmu itakuwaje? Hatta tasira adalla min Toma alhakim, mpaka utakuwa ni mtu mpotevu zaidi kuliko Toma alhakim. Toma alhakim bana, yeye alikuwa anajisomesha somesha yeye mwenyewe. Siku moja akachukua ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inasema, habatu saudai shifaun min kulli da'in illa sam, ambapo habatu sauda ni ponyo katika maradhi yote isipokuwa kifo peke yake ndio akiponywe na nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Na habat sauda. Toma alhakimu we mzee akabadilisha, yani yeye alipoona kile kitabu hakusoma vizuri, kasoma vibaya, akasema hayatu sauda shifaun min kulli da'in illa sam. Sawa, hayatu sauda manake chatu, yule nyoka yule mweusi, ni ponyo ya maradhi yote isipokuwa nini? Kifo. Na vitabu akaandika hiyo hayatu hayatu hayatu, na wasiojua na wao ambao wanajisomesha wenyewe na wao wakachukua vile vitabu wakawa hayatu. Kwa hiyo waliua wakadhuru sana watu wengi kwa sababu ya nini? Ya mjinga mmoja anaitwa Toma, kajisomesha somesha mwenyewe. Ni hatari kubwa sana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo kujisomesha somesha mwenyewe ni hatari sana. Toma al-Hakimu kafanya mauzauza mzee, habatu sauda katoa be kaweka nini ye, kwa kile alivyoona yeye akahisi kwamba hii ni nini, ni ye. Kwa hiyo akasema hayatu sauda, nyoka mweusi, shifa min kulli da, sa ni ponyo kwa maradhi yote ila samu, isipokuwa kifo. Kwa hiyo watu walikula nyoka, walikula sumu zao na wakafirilia mbali kwa sababu ya mjinga huyu Mmoja ambaye alikuwa anafanyaje, anajisomesha somesha yeye mwenyewe. Kwa kweli ni hatari sana sana. Ndio bwana mkubwa anasema wataltabisul ulumu alaika, zitafungamana fungamana na kukorogeka korogeka ilmu kwako wewe, hata tasira adalla, mpaka utakuwa ni mpotevu zaidi na kupoteza watu zaidi, min Toma alhakim, kuliko Toma hakimu huyu mnyama huyu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kujisomesha somesha mwenyewe bila shekhe, bila mwalimu ni hatari. Unaweza ukahisi una vitabu vingi, umebeba vitabu, lakini je, kakusomesha hivi vitabu, kakufundisha hivi vitabu nani? Hauna aliyokufundisha. Basi ni hatari ya kuingia kujikuta unakuwa Toma al-Hakim katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Fala takunu almarifatu bimutalaati alkutubi, basi maarifa siku zote huwa hayaji kwa kukaa peke yako unajisomesha somesha, sawa, au unajisomea somea peke yako kujisomea nini vitabu. Maarifa hayaji hivyo we mzee. Tunaona sawa? Bal biikhtiyari arif, bali maarifa huwa yanakuja kwa kumchagua mwanachuoni anayejua hivyo vitabu, sawa, tena thika, mwaminifu kabisa, ambaye huyo mwanachuoni mwenyewe na yeye inakuwaje, na yeye aliojisomesha somesha, akhadha alilma amman qablahu, aliyechukua ilmu kwa walio kabla yake. Tunaona sawa? Yani mtu ambaye aliyosafi ni yule ambaye anachukua ilmu ambayo kwa wale ambao pia waliomtangulia katika kuchukua ilmu kutoka kwa walio kabla yake, huyo ndo anakuwa mtu safi, sio kama Toma mzee. Tunaona sawa? Tena anachukua kwa walio kabla yake bisanadi almuttasil, kwa sanadi zinazoungana. Huyu kasoma kwa huyu, yule kasoma kwa yule, yule kasoma kwa yule, mpaka inakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Ukiona sanadi yako inafika mahala inakatika, basi jua hiyo ilmu ina shida. Hiyo ilmu ina shida. Mfano kama vile Mawahabi. Mawahabi sanadi yao inafika kwa Muhammad Abdul Wahhabi, haiendi mbele. Ukitazama hizo akida zao utakuta ni akida ambazo zinafikia kwa Muhammad Abdul Wahhabi, ndio mwisho we mzee, haziendi mbele kule kwa Mtume Muhammad. Sasa hiyo ni shida. Maana yake kama inaishia kwa Muhammad Abdul Wahhabi, maana yake kuanzia hapo ndipo palipoanzia ilmu hiyo. Kwenda huku mbele kwa Bwana Mtume hakukuwa na hiyo. Sasa hii ni hatari sana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo iwe sanad muttasil, fatatalaqa minhu alilma, basi asome mtu kutoka kwa mtu ambaye aliyochukua ilmu kwa walio kabla yake na mwenye sanadi inayoshikana kwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo achukue kutoka kwake ilma sharia, ilmu ya sharia, tena asafi, iliyo safi kabisa, alkhali, iliyoepukana minal afkari alkhabitha, kutokana na mawazo machafu machafu. Chukua ilmu ambayo inaweza kuwaunganisha watu, sio ilmu inaweza kuwasaparatisha watu, watu wakasambaratika, watu wakavurugana, watu wakatukanana, watu wakaharibiana heshima. Ilmu ya namna hiyo sio. Tunakwenda sawa? Wal arai almunharifa, au mawazo ambayo yanakwenda kinyume na yalivyo mawazo ya wana wa ilmu katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ilmu inatakiwa ichukuliwe kwa nani? Kwa mwalimu. Ilmu haichukuliwi katika vitabu. Ukaenda pale Mtoro kwa Ibn Hazmin ukanunua vitabu roli zima, alafu unakaa unajisomesha somesha vitabu we mwenyewe, alafu unakuja kusimamisha mishipa ya shingo eh? Itakuwa hatari sana. Kwa lazima ukishanunua hivyo vitabu roli zima, tafuta sasa anayejua mustalahul hadithi ni nani. Kuna shekhe fulani nimeambiwa ipo Tandika, anajua sana mustalah, mfate akupitishe nini mustalah. Aya, anayejua nahau ni nani? Kuna shekhe niliambiwa ipo Kibiti, huyo ndo anajua sana nahau, anaitwa fulani, mfate na kitabu chako cha nini cha nahau, kasome huku unasoma mustalah, huku unapiga nahau. Lakini kadhalika kuna shekhe bingwa wa hadithi matnan wa sanada, katika matni na sanad, ni nani? Fulani, yuko mahala fulani, nenda mfate kasome pale masala ya ilmu ya hadithi, chukua huko. Oh, kuna shekhe mtaalamu wa ilmu ya balagha yuko mahala fulani, nenda. Ndivyo ilmu inataka watu kuwa katika hali sana. Kwa hiyo ile roli lako la vitabu unakuwa umelisoma sasa, yani vile vitabu unakuwa umefanyaje? Umesoma katika hali za namna hiyo.
Lakini mwenyewe mwenyewe tu unakaa Siyaru A'lami Nubala, najisomesha somesha wewe mwenyewe Patatoka kina Toma humo katika hayo maandishi mpaka mtachanganyikiwa. Na bahati mbaya Toma sasa akishakuwa hivyo, yeye anahisi anajua kuliko mtu mwingine yoyote. Shida ndio iko hapo. Anasema faman kana, mmoja anasema man kana, yule ambaye atakayekuwa shaykhuhu kitabahu, shekhe wake ni kitabu chake, fa khata'uhu akthar min sawabihi, makosa yake yatakuwa mengi kuliko kupatia kwake. Kupatia kutakuwa kudogo, kukosea kutakuwa kwingi, kwa sababu shekhe wako ndo kitabu chenyewe. Ukiulizwa hichi kitabu kakusomesha shekhe gani, huna majibu. Mimi ni hatari, najua lugha mimi, nikikaa naangalia mwenyewe nasoma najua. Na nikakwambia kuna ghawamidhumo, kuna maneno au kuna sentensi ambazo zinahitaji uchambuzi katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kwa hiyo ndio akasema yadhunnu alghumru anna alkutuba tahdi akha fahmin liidraki alulumi wama yadri aljahulu bi anna fiha ghawamida hayarat aqla alfahimi idha rumta aluluma bighairi shaykhin dalalta ani sirati almustaqimi wataltabisu alulumu alayka hatta tasira adalla min Toma alhakimi. Sawa? Kwa hiyo jitahidini msiwe kina Toma Hakimu. Toma Hakimu ni hatari sana. Bora yule Toma ambaye anataka kusadiki aone mwenyewe, afadhali yule. Lakini Toma Hakimu mzee kawalisha watu majoka meusi kwa hadithi ya Habatu Sauda, yeye akaona katika ile be akaona ni yeye, akapiga Hayatu Sauda. Sawa? Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo. Kuna mtu anaweza kuona hadithu muanani akaleta tafsiri zake, kumbe nini? Toma al-Hakim. Kwa hiyo ni hatari. Mwenyezi Mungu atunusuru na tujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.